Nako ni model pia ni designer au vipi ba?
Yeah. Yeah, kabisa.
Na utajua kama umekuwa umefuatilia G-Nako, unajua na brand zake za nguo zinaitwa Never Regular.
Yeah, man.
Yeah man. Kwa hiyo I think kwa ulichokuwa unakizungumzia na mimi ku jump into that, I think nimeenda kwenye sehemu ambayo ulikuwa unaitaka.
Yeah.
Yeah man.
Kabisa kabisa. Na ni moja pia G-Nako Mr. James, yeah. Moja kati ya huyu pia ni moja kati ya watu ambao mara nyingi sana anakuwa anavaa African printed.
Oh, okay.
G-Nako. Yeah, ukimfuatilia hata kabidi.
Mimi nime jump in lakini sijajua mlikuwa mmetokea wapi.
Tumetokea huko huko ambako umetokea pia G. Hatujapotea, tuko sawa. Tuko sawa kabisa, tuko sawa kabisa,
Eh,
Ah, basi sawa.
upotee.
haujapotea.
Sawa. Sijapotea.
Hii mani bro.
Yeah.
Sija kama mnaniingiza kwenye maboya.
Ah ah.
Hapana, hapana.
Ya no, hatupotei, hatupotei, hatupotei.
Ah, sawa. Sawa.
Huyu jamaa anavaga African printed, zile nguo za Kiafrika ambazo unanielewa, ya na moja kati ya videos ambazo zimewahi kutokea tokea huko nyuma, ukifuatilia hata YouTube videos za G-Nako ziko na mavazi kama hayo.
Yeah, for sure.
Naona bwana. Mr. Hapo yeye ana kampuni yake, naona bwana, yeye so anasimamia ma models au sio, yo vitu kama hivyo.
Yeah man. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia jinsi ambavyo mtu yote anaweza kuwa model pia na akachukua hela. Naona bwana, sasa uzuri G-Nako umekuja muda ambao yeye hajaondoka. So tukaamua kidogo tukushirikishe pia. Mnaweza mkafanya mawasiliano na Mr. Kuna sehemu kumbe unatakiwa afu hujajua.
Sio jambo baya.
Au sio?
Yeah man.
Sasa sisi tutakuwa mawakala, tuongea baadaye off air G-Nako, eh?
Sawa sawa.
Haina no.
Ushawaza asilimia.
Agents kama agents.
Agency kama agency.
Hivi ni asilimia ngapi? Ushawaza asilimia tena.
Asha za asilimia. Alright, pia G leo ametuletea moja kati ya wasanii wa hip to hip hop, yeah? Huyu jamaa anatokea Detroit kama sijakosea, ni Marekani.
Yeah man.
Ni sahihi?
Oh, yeah, is here. Today is Yai. Yai day.
Yai, alright.
Okay.
Tunairudisha nyuma kidogo KISS miaka ya zamani Asina the Brides.
You already know.
Yeah,
Yeah, au
You already know.
for sure.
sio?
Yeah.
Sasa tutarudi nyuma soon from now. It's gonna be 0 seconds, quick as we can, man.
Oh yeah, lisaa la pili bado tuko nalo ili hapo ndani ya Kiss Collab ya Kiss FM, na leo bwana tunakutanisha mataifa mawili. Tunaizungumzia plus 255 lakini pia tunaizungumzia plus 1, hii inazungumzia Marekani. Na umetagi ba mdogo Detroit, eh?
Yeah, Detroit, yeah.
Ile ni mitaa kabisa ya mwanangu mwenyewe Big Sean.
Big Sean, yeah.
Mmoja kati ya marapa bora kuwahi kutokea kwa upande wangu mimi hapa katika game ya hip hop ulimwenguni. Au vipi bro?
Yeah, Big Sean, Big Sean, Big Sean.
Yeah.
Tuone pia kwa Rhyme, yeah, kusana Big Sean. What's popping, bro?
What's up, man? How you doing?
What's bro? I'm very fine, yo.
Man.
It's been a long time. What the usual, we just throw on the WhatsApp me. Yeah, so now we live now.
Yes, man.
Yeah, I'm very fine.
What's up? How you doing, man?
Tell us about there. We talking about yeah, Big Sean.
Big Sean, yeah.
Big Sean. That's the same place where do you live?
Yeah, I'm from Detroit, Michigan. I live in Los Angeles, California right now, but I'm from Detroit, yeah.
Yeah.
So definitely Big Sean's one of the product of our city.
Detroit.
Good lyricist.
Oh yeah.
And that's kind of like how our movement is.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Yes, tell us about Tanzania.
Man, it's been fun.
How you feel?
It's been fun.
Oh yeah.
I mean, people are nice. They welcome me.
Yeah, true that.
I'm trying to learn my Swahili, but I don't want to mess up on the air.
Come.
So I'm going to keep it simple.
Oh yeah. So what's all did you get till now? Maybe it's like what, mambo or habari?
Yeah, mambo. Yeah, mambo. Habari.
Mambo.
Yeah.
So not to spare mambo.
Hapana.
How it sound mambo? Hapana. What did you mean?
Yeah.
Hapana.
Like, no.
No, yeah, all right, all right, all right.
Yeah.
So one more time, yeah, welcome Kiss FM.
Yeah, so stuff like that.
This is Kiss FM Radio. Yeah, so we're doing, as you know, man. We just here want to know about you, how your stuff doing here and how your music maybe. And for this time, we understand you got one song with the G-Nako, eh?
Yeah.
That's why you have G-Nako here. All right.
Yeah.
So what did you plan to be here?
So, came here to definitely do some promotion for the song. I have a G-Nako, and also meet with the artists and meet with people like you that I've been connecting with on the IG and WhatsApp and stuff like that.
Yeah, true. Yeah.
Yeah. We have the song called Debe.
Yeah, they.
I'm speaking half English, half Spanish.
Yeah, I mean.
G-Nako, of course, is speaking the local good language.
Yeah.
And I have OG Rome from Los Angeles as well, speaking English and Spanish. So it's an international song, reaching different continents.
Oh, yeah. Oh. Okay. Who this one?
And this is Teamwork Make the Dream Work. This is the management team on the DRS Entertainment. So she's in the house representing.
Oh, yeah. Oh, yeah. All right. Huyu jamaa ametokea zake huko Mamtoni. Nyie ambaye sasa hivi mnasikiliza radio au sio, eh? Yeah.
Yeah, ametokea Mamtoni, amekuja Tanzania, lengo ni moja tu, kufanya promotion ya track yake ambayo ameifanya na G-Nako.
Tokea zake, yeah, unaona, eh? Kabisa.
Na huko ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa, lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu yeye anazungumza Kihispania na Kiingereza, lakini pia Mnako anazungumza Kiswahili. Kwa hiyo Target ya yeye kuja na jamaa na kufanya naye kazi ni hiyo hapo. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tunasikiliza Kiss Collab sasa hivi, nafasi ya kuelewa kitu ambacho jamaa anakizungumza ni hii hapa, twenzetu.
Yeah. Kabisa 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 kabisa. Alright. Tunatambua kwanza nafasi ya Lily Pads. Hao ni watu pekee ambao wameamua kukubadilisha maisha wewe Mtanzania ambaye sasa hivi unasikiliza radio kwa ajili ya kutambua nafasi ya watoto wa kike hapa duniani na Tanzania kote. So unasikiliza radio sasa hivi unatokea wapi? Uko nje kidogo ya Tanzania like Kenya, Uganda au vipi eh?
Yeah.
Fahamu kwamba Lily Sanitary Pads wana pads nzuri kwa ajili yako wewe ambazo ni nzuri muda wowote kwa ajili ya kuondoa yale matatizo ambayo unakutana nayo. Kuna muda inafikia kwamba umefika kwenye mzunguko afu mtoto wa kike afu ujue mkwanja utapata wapi, afu nampigia mixer ndugu yako, oya nimepotea bwana, mwana anakuambia haelewi, unanielewa?
Yeah, inatokea.
So unaweza kana shilingi 500 tu, unaona bwana, ukajikinga cause wanapedi kuanzia shilingi 500. Ni nzuri kabisa na inapatikana kwa bei ya kuanzia 500, shilingi 1500 package ya pisi 10. Kwa hiyo angalia una shilingi ngapi na ni sehemu gani karibu na wewe ambapo upo. So nenda duka ambalo liko karibu na wewe mradi uweze kuchukua hizo taulo za kike kwa ajili yako. Fahamu pia kwamba unaweza kuwasiliana nao kwa muda wowote ule ambao unataka. Namba yao ya simu ni 0620 250 911, yani 0620 250 911. Hawa wanaitwa Lily Sanitary Pads na wanapatikana Instagram ni Lily Sanitary Pads. Yao vipi eh?
Yeah, for sure.
Yeah, so that it is, man. All right. Tuondoke tena Bongo eh? Tuingie mbele bwana.
Yaani wewe nenda Bongo, mimi nabaki hapa hapa na dictionary yangu.
Pande yeah, baki hapa. Mimi niko na mwanangu hapa underscore Mkasi, my producer, my big man, au sio? All right, all right. Brother, tulikuwa tuna siku tumewahi kupata kazi ya Rhyme, inaitwaje ile ngoma ile? Da, selector nikumbushe kumbushe ile ngoma ile. What the song last? What you post to us?
The last song?
Yeah?
Oh, so Debe is definitely the last song. Before that, we had Mami Lo with DJ7, you know.
Namilo DJ7, yeah, with the DJ7, eh.
Yeah.
And tunakumbuka ile ngoma pia tulipata toka kwa DJ7 na Basi Mkasi, eh? Yeah, DJ7. So, how did that song runs?
So yeah, I linked up with DJ7 also through Teamwork, Make the Dream Work, the management through DRS Entertainment.
Yeah.
And so I pretty much gave him distribution worldwide through Empire. So we've been working ever since.
Yeah.
So that song, he sent me the song over the original song. I said, let me jump on it. And once I jumped on it, I filmed my verse out in Los Angeles, sent the footage, and the videos everywhere.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. So what the plan before this song up?
The one before that one?
Yeah?
Paradise.
Paradise. Yeah, that's the paradise.
Yeah.
Yeah. Tell us about paradise.
Yeah, Paradise is actually with another African artist. She lives in UK, Nigeria. She's from Nigeria, but live in UK.
Yeah.
And that's kind of like a love song. We kind of mixing Yoruba, the local Nigerian language, Bogonisuru, and English.
Yeah.
So it's like a blend of hip hop and Afro beats. So that's kind of like my flow right now, you know, Afro beats, bongo flavor with G-Nako, the reggaeton style, mixing the different language and making it international, yeah.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Did you get that? Yeah, you just expecting the some shows from here, African?
Yeah, we working on. We actually was planning out in the green room. We actually was planning on rocking a show. So please stay tuned. I'll link you, let you know the show we got popping this week.
Oh yeah, that's fine, very fine. All right. Soon from down na kama pia leo Tuli Minhaj anakupangia pia kuhusiana na mchongo wa siku au vipi? Kila siku yeye anakupanga namna gani ambavyo unatakiwa uingize mkwanja au sio? So before ya Suma_Bambucha kwa Insta kupanga kuhusiana movie leo, pia Tuli Minhaj iko tayari kabisa sasa hivi kukusafirisha ufahamu kitu gani ambacho kinatokea kwenye mchongo wa siku. Na kuhusiana mchongo wa siku leo na Tuli Minhaj inakuja soon from now, inakuwa ni 0 second from now. Just chill still. Tuko na Remy. Remy anatokea plus one, that's United States of America, yeah. Na story sana leo Remy kuna G-NAKO wana kazi yao leo mpya inaitwa Debe. So story sana Debe zitakam quick as we can tuna come up.